Na umasikini kuwa historia inawezekana.
Na umasikini kuwa historia inawezekana.
Ndiyo kweli inawezekana kuwa historia ya umasikini.
Kilimo ni moja kati ya shughuli ambayo inaajiri watu wengi kuliko shughuli nyingine barani Afrika, na kwa Tanzania kinatoa ajira zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania, na hii ni kutokana na watu wengi zaidi kutegemea katika kupata chakula na kujikimu kutoka katika wimbi la umaskini. Asilimia kubwa ya Watanzania wanategemea kilimo ni wakulima wadogo wadogo, lakini kinaonekana kuwa ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania, ingawa bado tija imeendelea kuonekana kuwa kidogo kutokana na sababu mbalimbali. Jitihada kubwa zimekuwa zinafanywa na serikali pamoja na wadau wengine wa sekta hiyo katika kuongeza tija, lakini hakijafikia kwenye kiwango kinachokubalika, pamoja na kuwepo kwa tafiti nyingi zinazotoa matokeo ya kisayansi yanayojibu changamoto hizo nchini. Kwa kutambua umuhimu wa kilimo katika ustawi wa jamii na taifa kwa ujumla, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kwa kushirikiana na shirika la RECODA lenye makao yake makuu jijini Arusha wakaanzisha mradi wa uhakiki wa usambazaji wa teknolojia kupitia mfumo wa jitihada shirikishi za kuleta mageuzi ya kilimo vijijini, yani RIPAT SUA, kwa ufadhili wa Tom Keller na Blue Marsh Society kutoka Denmark. Dr. Dominic Ringo ni mkurugenzi wa shirika la RECODA na Profesa Samuel Kabote ni rasi wa ndaki ya sayansi za jamii na insia kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA wanaeleza misingi ya kuwepo kwa mkataba wa mashirikiano wa taasisi hizo mbili na kuanzishwa kwa mradi huu wa pamoja wa utafiti.
Na RECODA inasimama kwamba ni Research Community and Organization Development Associates. Lengo kuu la kuanzisha hili shirika ilikuwa ni kuweka daraja la teknolojia ili ziweze kuwafikia wakulima hasa wadogo wadogo kwa njia ya utafiti na kwa njia ya maendeleo. Na kwa kufanya hivyo tunaanzisha miradi, na hiyo miradi baadaye inakuja inafanyiwa utafiti, alafu tunaona kwamba teknolojia hizo ziliendaje, zilichukuliwaje na zimeleta matokeo gani kwa wakulima hasa wadogo wadogo. Na katika kufanya hii kazi tulikuja kushirikiana na shirika moja kutoka Denmark linaitwa Rockwool Foundation pamoja na serikali na sasa halmashauri na chuo kikuu kwa sehemu kuweza kubuni au kuanzisha mfumo unaoitwa RIPAT. RIPAT ni Rural Initiatives for Participatory Agricultural Transformation, kwa sababu katika kufanya kazi zote hizo tuligundua kwamba hakuna tatizo la rasilimali wala hakuna tatizo la teknolojia, ila kuna tatizo la mfumo. Na huu mfumo ulianza kwa kujibu maswali mawili kwamba ni kwa nini miradi mingi sana ya kilimo imekuwa inafanyika kwa wakulima wadogo wadogo kwa muda mrefu na kutumia fedha nyingi, lakini haijaleta tija ile iliyokusudiwa. Na la pili ni kwamba ni kwa nini kumekuwa na teknolojia nyingi sana za kuweza kuwakwamua wakulima kutoka katika hali ya umaskini na kuweza kuwapatia chakula cha kutosha na kuboresha mazingira yao, lakini bado hizo teknolojia hazijachukuliwa. Kwa hiyo katika kufanya huo utafiti ndio tukaja na huo mfumo wa RIPAT au jitihada shirikishi za kuwezesha kuleta mageuzi ya kilimo vijijini, mapinduzi ya kilimo vijijini. Na tulipokuwa tunafanya, kwa sababu ni kazi ya utafiti, tulianza kufanya na tukawa tunahusisha hasa chuo cha Sokoine kwa kuwaleta wanafunzi wao wakawa wanajifunza miaka mingi tu kabla hata mwaka 2010. Na baadaye Sokoine wakawa wamekuja na wao wenyewe wahadhiri wakawa wanaona ile kazi inayofanyika. Na huu mfumo ulipoanza 2006 ndio tulianza hasa kuweza kusema kwamba tunaanza kitu ambacho ni cha kiutafiti, na 2013 tulipokuwa tunazindua sasa kwamba tumekwisha kuja na mfumo unaoeleweka, Sokoine walikuwa ni wamojawapo ambao walikuwa tayari wameshauelewa na tulishirikiana nao katika kuuzindua huu mfumo. Na 2014 ikaonekana kwamba tuingie katika ubia ambapo sasa wanafunzi badala ya kwamba wanakuja tu, lakini tunakubaliana katika maeneo mbalimbali ya kuweza kushirikiana, na eneo mojawapo lilikuwa ni eneo hili la kuanzisha miradi ya pamoja ili wanafunzi hasa Walikuwa wanakuja mbali mpaka Arusha, walikuwa wanakuja mpaka Singida na sehemu nyingine ambapo miradi ilikuwepo, badala yake waweze kuja karibu. Kwa hiyo mwaka 2017, 18 kwenda 18 tukawa tumeanzisha sasa mradi wa pamoja, tukauandika na tukapata ufadhili, na ikaonekana kwamba huu mradi uanze kando kando ya vijiji ambavyo vinapakana na Sokoine. Kwa hiyo tukaanzisha manispaa ya Morogoro pamoja na wilaya ya Mvomero, na huu mradi ukaitwa RIPAT SUA.
SUA ni taasisi kubwa na ndaki yetu inashiriki kwenye mambo ambayo ni sayansi za jamii, na hasa ilianzishwa kwa ajili ya mambo ya maendeleo na hasa maendeleo vijijini, na wao RECODA wanashughulika na shughuli hizo. Kwa hiyo tukaona ni sehemu moja ambayo ni nzuri kupeleka wanafunzi wetu kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo baada ya kuwa wamepata elimu ya darasani ambayo ni nadharia zaidi. Mwaka 2014 Juni pale ndio tuliweza sasa kuformalize, yani kuwekeana sasa makubaliano kwa maandishi, na tukasaini mkataba, niseme memorandum of understanding au makubaliano ya ushirikiano mwaka huu 2014, na ilienda mpaka mwaka 2015 tukamaliza awamu ya kwanza ya miaka 5, na ilikuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo sisi tunapeleka wanafunzi, lakini wao wanatuona kama ni sehemu muhimu sana hasa katika kutoa elimu na hasa upande wa utafiti, kwa sababu wao wanashiriki kwenye utafiti, lakini watafiti ambao ni wazuri waliobobea wako SUA. Kwa wakaona ni vizuri tukashirikiana na SUA. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwa kupitia hii ndaki yake na hasa ile idara ya taaluma za maendeleo yenyewe hasa ndio inasimamia mambo haya, kuleta maendeleo vijijini. Tunaposema kuleta maendeleo vijijini, watu wengine huwa wanadhani tunaongea kitu tofauti na kilimo. Unaposema maendeleo vijijini, hasa unaongelea sekta ya kilimo, kwa sababu ndio hiyo ambayo tunataka tulete mapinduzi. Hata wakati wa ujamaa ilikuwa ni kuleta rasilimali pamoja kuweza kuleta mapinduzi ya maendeleo vijijini, ndio ilikuwa lengo hasa. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na hao, sio hao tu, hao ni mojawapo ya watu tunaoshirikiana nao, lakini hao wao kwa vile nilisema wana focus kwenye maswala ya kuleta maendeleo vijijini, ndio maana tukaona hawa ni wenzetu, tunaweza kushirikiana nao. Lakini kama nilivyosema, unaposhirikiana na mtu unaangalia yeye ana nini. Tukaona yeye pia kwanza lengo lake ndio lengo letu, lakini sisi tuna skills, tuna knowledge, tunao watu, tuna professors, tuna madaktari ambao wamebobea katika utafiti. Kwa hiyo RECODA wanaweza wakaleta wazo, sisi tukaingia kwenye utafiti kuweza kuliangalia lile wazo. Je, hili wazo linafaa kwa kuweza kuleta maendeleo? Ni sawa na RIPAT. Kimsingi RIPAT walioanzisha ni RECODA, lakini baada ya kutuletea tukasema hatuwezi kuchukua tu kitu tukapeleka kwa wakulima wetu bila kukifanyia utafiti. Ndio maana nimesema kwa kipindi cha miaka 3 tumefanya utafiti Mvomero na manispaa ya Morogoro, lakini tunaendelea tena kufanya kule Lindi kama nilivyosema, na pia tunaendelea pia kufanyia kwa kuleta ile component ya masoko kama nilivyosema. Kwa hiyo kipindi chote hicho ni utafiti.
Mradi huu unatekelezwa kwenye wilaya mbili za mkoa wa Morogoro ambazo ni manispaa ya Morogoro na halmashauri ya wilaya ya Mvomero, na umefanikiwa kuunda vikundi 22 na kufikia wakulima 1053 moja kwa moja. Dr. Emmanuel Malisa ni mratibu wa mradi huu wa RIPAT SUA. Kwa upande wa SUA anaeleza utekelezaji wa mradi huu kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Andiko la mradi lile kupitishwa na wafadhili ile Februari 2018, tuliingia kwenye vijiji na kata husika hizo ambazo katika vile vijiji 10 na kata zile 5 za maeneo haya ya Mvomero na manispaa ya Morogoro, ambapo tulikutana kwanza na viongozi wa ngazi za vijiji au kata na mitaa kwa upande wa manispaa ya Morogoro, na kule tulienda kueleza mradi huu, wazo zima la mradi huu na kujaribu kuona namna gani ambavyo tunaweza kushirikiana na wao. Waliona Kubali na kuweza kuita mikutano ya wananchi wote. Kwa hivyo hatua iliyofuata ni sisi kukutana na wananchi wote. Kila kijiji mnaenda mnakuta tayari serikali za vijiji au mitaa wameshatuandalia wananchi, na tunakwenda kuzungumza, kueleza kuhusu mradi. Na hivyo wananchi wale ambao walikuwa na nia, wamependa wazo hili, waliweza kujiorodhesha na kutengeneza vikundi. Kwa hiyo kwenye ile mikutano iliyofanyika ya kwanza ndio iliyozaa vikundi. Vile vikundi kwa taratibu ambazo tulikuwa of course tumeelezea viliundwa, na katika kipindi chote cha mradi tumeweza kuwa na vikundi 22 imara. Na baada ya vikundi vile kuundwa, tulianza moja kwa moja kwenye harakati za kuimarisha vikundi, kwa maana ya kuunda uongozi, kutengeneza katiba na kuvifundisha sasa zile shughuli mbalimbali ambazo tulikuwa tunazi promote kwenye yale maeneo. Kwa hiyo wale wamefundishwa kilimo bora, wamefundishwa ufugaji wa kisasa, wamefundishwa masuala ya kuweka na kukopa, wamefundishwa masuala ya hifadhi ya ardhi na maji na kadhalika. Kwa hiyo katika hizo shughuli zote hizo tumefika mahali na kuona kwamba tunaanza sasa ufuatiliaji. Baada ya kuwafundisha moja kwa moja walianza utekelezaji, na mahala pengine tulipeleka mbegu za kuanzia. Kwa mfano tulipeleka mbegu za migomba kutoka maabara ambazo hazina magonjwa yoyote na ni mbegu bora. Tukapeleka zile za kuanzia, halafu wao wakazi multiply kwenye mashamba yao ya wakulima mmoja mmoja, lakini pia kwenye mashamba ya maonesho. Kila kikundi kilikuwa na shamba moja la maonesho. Kwa hiyo ile shamba lilitumika kwa ajili ya kuzalisha mbegu pamoja na kujifunzia teknolojia mbalimbali ambazo tulikuwa tukizipromote kule. Kwa hiyo waliweza kupata zile mbegu za kwanza kutoka kwenye mradi. Vivyo hivyo kwenye mifugo wakapata nguruwe wa kuanzia, wakapata kuku wa kuanzia na mbuzi wa maziwa wa kuanzia, halafu wakamultiply kwa kutumia kitu tunaita solidarity chain. Mkulima mmoja unapata, unazalisha, unawapa na wengine, hivyo hivyo mpaka jamii inaenea, kikundi kizima kinaenea, na hatimaye wanaanza kusambaza hata nje ya wanavikundi. Kwa hiyo baada ya hapo ikaja ufuatiliaji wa utekelezaji, unamtembelea mkulima, unatembelea mashamba ya maonesho kuona kazi inavyoendelea na kushauri, na huko huko tunaendeleza shughuli nyingine za tafiti na tunaendelea kuandika machapisho kupitia yale ambayo tunayaona, na wanafunzi nao kwa upande wao wanajifunza, wanafanya tathmini, wanaandika ripoti zao, na wengine wanafanya pia tafiti zao. Kwa hiyo tukaendelea hivyo mpaka tukafika mwisho mahala ambako tulifanya mahafali ya wakulima, ambako wale waliofuzu kwa vigezo ambavyo vilikuwa vimependekezwa kwenye ile mikutano ya awali walipewa vyeti vya kuweza kufuzu kama mkulima bora au mkulima aliyefanikiwa kwenye yale tuliyokubaliana toka mwanzo, kwenye yale malengo tuliyojiwekea kwa pamoja.
Mradi kupitia kapu la uchaguzi ambalo lilikuwa limesheheni teknolojia mbalimbali za kilimo na ufugaji kuliwezesha wakulima hao kujifunza kwenye vikundi kupitia mashamba darasa, lakini pia kwenda kutekeleza kila mmoja nyumbani kwake. Moja ya teknolojia ambayo imefanya vizuri ndani ya kapu la uchaguzi ni kilimo cha migomba, mihogo, viazi lishe, mahindi na maharagwe kama wanavyobainisha wanavikundi.
Wakatupa mashina 10 kila mwanakikundi aende akapande nyumbani kwake. Kwa hiyo kila mwanakikundi baada ya kufundishwa hapa, na sisi tukachukua zile mbegu tukaenda kupanda kule majumbani kwetu. Kwa kweli na kutokana na tulivyopanda hapa na majumbani kwetu, kwa kweli mafanikio tumeyaona. Sisi majumbani kwetu, wengine tulikuwa katika maeneo ya bondeni kidogo, tulikuwa tunapanda migomba ile ya asili, sio kama hii. Lakini tulikuwa hatutumii teknolojia hii ambayo walitufundisha. Kwa hiyo matokeo ambayo tulikuwa tunayapata, tunapata matokeo tu ya kawaida. Lakini sasa hivi ile migomba ya asili na migomba hii waliotupa tunapanda kwa kutumia teknolojia hii, tunapata matokeo mazuri sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kama kikundi Tumepata manufaa ya migomba kama mkulima mmoja mmoja, vile vile kule nyumbani kwetu tumepata manufaa. Sitegemei kwamba kuna mkulima wa mwanakikundi wa Amani anaenda sokoni sasa hivi kununua ndizi. Kwa upande wa ndizi, hayo mashina 10 tuliopewa, mengine kutokana na changamoto ya maji, wengine amepona 5, wengine amepona 7. Mimi hapa binafsi napoongea na mashina 5, lakini yananishinda kwenye kula, kwa sababu yanakupa mkungu mmoja mkubwa. Ukiangalia mwingine umezaa, ukimaliza huu mwingine umezaa. Kwa hiyo ndizi sasa hivi kwa wakulima wa Amani ni chakula cha kawaida sana nyumbani kwetu.
Mbegu ambayo tulipokea sana ni mbegu Kiroba ambayo inaonekana hapa saa hizi. Yenyewe inaleta matokeo mazuri na kwa muda mfupi, ndani ya miezi 6 mpaka 8 unakuwa tayari umeshavuna. Lakini hizo mbegu zingine mkulanga ukipanda hapa zinakuwa mizizi. Mbegu yake inakuwa mikubwa sana lakini ni mizizi, kwa hiyo huwezi ukaichakata kutengeneza kitu kingine. Pia hata hiyo mkulanga yenyewe mihogo yake inakuwa midogo midogo sana, yani midogo sana. Kwa hiyo sisi tumechagua Kiroba ambayo ndio tuko nayo mpaka sasa hivi, kikundi kinaendelea nayo. Na wakati tunajifunza teknolojia ya upandaji, kweli tuliona ni tofauti kabisa, kwa sababu namna ya upandaji ule tuliouzoea ambao tumejifunza ni tofauti. Kumbe unatakiwa uandae shamba kwa kulilima, yani unatakiwa ulikatue, uchimbe lile shamba, halafu uanze kutengeneza matuta kwa ajili ya upandaji. Baada ya kutengeneza matuta, kuna vipimo ambavyo unatakiwa tuvitumie kutoka tuta mpaka tuta, pia mbegu hadi mbegu. Kwa hiyo hiyo imetusaidia sana. Kumbe tulikuwa tunapoteza eneo kubwa katika kuandaa shamba au kupanda mihogo. Unakuta una shamba kubwa umepanda mihogo, unavuna kidogo, kumbe namna ya upandaji unakosea. Mimi nimepata mafanikio makubwa sana hasa kwenye mihogo na teknolojia zote ambazo tulizipokea katika shamba darasa letu la Tukalegoya. Kwa hiyo kwa hilo nishukuru sana shirika la RECODA wakishirikiana na Chuo Kikuu SUA, wametusaidia sana, tumeondokana na umaskini, pia hata njaa kwenye kaya zetu imeondoka. Kwa hiyo naweza kusema hayo pia ni mafanikio ambayo mimi nimeyapata na naendelea kufanya teknolojia mbalimbali kupitia shamba darasa. Kwa upande wangu mimi ni mafanikio.
Nilipata elimu kutoka katika shirika la RECODA. Pia watu wa SUA walikuja kutoa elimu kuhusiana na kilimo hifadhi. Yalikuja ni teknolojia nyingi zilikuwepo, tukachagua kuhusiana na kilimo hifadhi. Kilimo hifadhi cha mbegu tisa kama mnavyoona hapa. Mbegu tisa ni teknolojia nzuri sana ambayo unapoanza kulima unachimba shimo la futi 2 upana na urefu kisha futi 2, unaweka debe moja la samadi na unapanda mbegu tisa katika ile futi 2. Ni hifadhi nzuri sana kwa sababu hata ukimwagilia maji kunakuwa maji yanatuama pale, kwa kipindi cha kiangazi mazao yanaenda vizuri sana.
Tukawa tumelima viazi aina tatu ambayo ni Jewel, Kabode na Naspoti, ambapo kikaonekana kwamba kiazi aina ya Jewel kina ubora zaidi, kina vitamini A kwa wingi na madini chuma kwa wingi. Basi kile kiazi tumekilima kwa wingi kwa ajili ya kutengeneza lishe. Familia ilifurahia kukipokea hichi kiazi kwa sababu kilikuwa ni kitu kigeni. Sisi viazi tulikuwa tunachemsha tu hivi vya kawaida na kunywa chai, vikibaki tunayaacha tu huko. Lakini baada ya kukipeleka nyumbani nilivyokilima, tulichemsha na baadaye tukaweza kutengeneza chapati. Watoto wakaona, ha, kumbe hata kiazi kinafaa kutengeneza chapati, wakafurahia. Kwa hiyo badala ya kuchemsha wakamwambia mama, pika tutengenezee kama ulivyotupikia tena mwanzo. Basi tunaboresha, leo umepika chapati, kesho unapika maandazi. Kwa hiyo kwa jamii, kwa njia ya kuiboresha afya ya yule mtoto kwa kupikia jinsi unavyovibadilisha, leo umepika maandazi, kesho umepika chapati, tambi, biskuti, jamii inaona kwamba kiazi kina ubora. Ni kweli kiazi kina ubora kwa sababu afya kwa ujumla ya jamii ambayo inatumia hichi kiazi lishe imeimarika. Na mimi binafsi nimepata faida kwa sababu jamii yangu inaboreka, Kiafya, na mimi pia napata ajira kupitia ule unga wa viazi lishe.
Yaani nimechagua teknolojia ya mihogo kuwa ni sehemu ya maisha yangu. Kwanza kwa huduma ni nyepesi. Pa pili, zao la muhogo linavumilia aina zote. Yaani hata kwenye ukame unaweza ukavuna mihogo. Haina usumbufu kwenye huduma. Kwa sababu nikipanda muhogo sishindi kwenda kulima zao lingine. Halinikwamishi kwenye huduma. Kwa ni huduma nyepesi, naweza nikaimudu na nikiendelea na teknolojia nyingine au na shughuli zangu nyingine. Na nimerudia mara ya pili baada ya kupata mafanikio makubwa ambayo nimepata kupitia zao la mihogo. Kwanza eneo nililokuwa nimelima kwa mara ya kwanza alikuwa hili, ni sehemu ambayo ya migomba inaonekana kwamba bado ni midogo haijaanza kuzaa, kote nilikuwa nimefanya teknolojia ya mihogo. Baada ya kuuza na kuona kwamba kipato kilichotoka kwenye mihogo na kuniwezesha mimi kunisogeza hatua moja baada nyingine katika jengo langu, nikaona kwamba muhogo kumbe ni zao kubwa nao la biashara, naweza kunikwamua mimi kimaisha. Maana nikaendelea kulima kama mnavyoona ni hamu ya pili. Sema wengine wamejenga, wengine wamenunua pikipiki. Sasa mojawapo katika wajenzi na mimi nina jengo ambalo nimelianzisha pale nyumbani kupitia teknolojia za huu mradi wa RIPAT SUA na RECODA.
Na mifugo. Mimi nilichoenda kwa kweli kuchagua kabisa ni kilimo cha migomba. Mwanzo kweli vijijini hapa tulikuwa tunalima migomba, lakini sio kwa utaalamu waliotuletea SUA. Kwa hiyo na mimi nilipojaribu kwa migomba miche 10 niliona mafanikio, basi nikaanza kutawanya shamba kama mnavyoliona saizi linaenda kwenye robo tatu. Lakini hii mbegu ambayo mnaiona inaitwa ni Williams. William inachukua kwa muda, unapopanda inachukua miezi 9. Kwa hiyo kuanzia miezi 9 hiyo unavuna. Na kwa mafanikio namshukuru Mungu, nimesonga mbele, nimebadilisha familia, mafanikio. Kwanza wana afya njema. Kwenye kula sisumbuki. Habari ya njaa kwa neno lao lile ni historia, ni kweli. Kwangu mimi historia. Siwezi kubabaika njaa kwa sababu huo mgomba unaouona, huo ndizi unaoiona, huo mkungu, naweza nikakata mmoja nikauza, alafu ile pesa nikaamua tu nyumbani leo wale nyama na ndizi, aiza na chochote kile. Inawezekana. Kwa hiyo kupitia hayo nimeshawahi kununua shamba 1,300,000 kwa kupitia kwenye shamba hili ambalo kwenye kilimo hiki cha migomba. Na namiliki kisima pale nimetoboa kwenye shamba hili, tutaenda kukiona. Kina mita 45 kwenda chini. Kile kisima nimechimba 2,300,000 ambacho kwa fedha ya kilimo hiki cha migomba. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kupitia kilimo hiki. Huwezi kunitoa. Na ndio maana mnaona tayari naanza kuingiza mbegu nyingine, lakini kutoka SUA, sio zile za kienyeji.
Pamoja na kwamba mradi wenyewe ni wa utafiti, lakini pia watafiti wapatao 25 kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo wamefanya utafiti kuhusu namna mfumo wa RIPAT unavyoweza kuchangia katika kuleta mageuzi katika kilimo, na mmoja wa watafiti hao ni Profesa Mahonge, anaeleza matokeo aliyoyapata kwenye utafiti wake.
Wa kapu la uchaguzi, utafiti wangu uliona kwamba mfumo bunifu wa RIPAT umekuwa kama ni mfumo unaonyumbulika, yani flexible, kwa maana ya kusema kwamba umekuwa unaendana na mazingira husika, kwa sababu wanapofika kwenye eneo husika, basi teknolojia zilizopo pale na jinsi ambavyo wakulima wanazikubali kulingana na utamaduni wao zimekuwa zikitumika ipasavyo. Maana kuna mahali tatizo sio teknolojia, bali tatizo ni utamaduni. Utamaduni fulani wa watu pale. Kwa hiyo bila kuelewa utamaduni tunaweza tukashauri teknolojia fulani ambayo kumbe kwa wale wahusika ni mwiko. Kwa hiyo labda niseme kwa ufupi, utafiti wangu umeonyesha kwamba ule mfumo bunifu wa RIPAT ni kama mbegu ambayo ikipandwa kwa kweli inaota na kukua vizuri na kumea na kuzaa vizuri, pamoja na kwamba sasa kuna hizo changamoto au maeneo ambayo yangehitaji kuboreshwa, na ambayo kimsingi mimi nimesema ule ushirikiano na serikali, labda baada ya mradi wa RIPAT kuisha, je, ule ufuatiliaji wa zile shughuli ni kwa vipi serikali, wale maafisa ugani wanawezeshwa ili waweze kuyafikia yale maeneo baada ya mradi kuisha. Lakini pia nimezungumzia hili swala la soko, maana wakulima sehemu zote hizo wamehamasika na wanazalisha vya kutosha. Kuna sehemu wanazalisha ndizi kweli kweli, lakini nafikiri wakikosa njia za kuuza yale mazao, kusipokuwa na soko zuri, Inaweza ikaleta changamoto.
Kama tulivyoelezwa hapo awali kuwa mradi ni wa uhakiki wa usambazaji wa teknolojia kwa jamii, na miongoni mwa teknolojia ambayo pia imo kwenye kapu la uchaguzi ni teknolojia za ufugaji wa nguruwe, kuku na mbuzi wa maziwa. Wanavikundi wanaeleza namna walivyoshiriki na kunufaika kwenye ufugaji.
Katika kapu la uchaguzi nimechagua ufugaji wa mbuzi na ufugaji wa kuku, lakini naona nimefanikiwa kupata ujuzi kwenye kapu la uchaguzi, lakini mbuzi wana faida, hata ufugaji una faida kwa sababu nimeona mafanikio yake. Tunapata wakizaliwa tunauza, tunapata hela, pia chakula kwa ajili ya maziwa, tunapata maziwa kwa ajili ya lishe ya familia pamoja na mimi pia. Sisi tulikuwa ni wakulima na ufugaji tulikuwa tunafuga kwa kidogo, lakini ule ujuzi waliokuja kutupatia umetusaidia kuboresha zaidi ufugaji na kilimo. Kwa hiyo ufugaji sasa tunafuga kisasa kama hivyo unavyoona, mbuzi tunawafuga juu kwa juu, tulikuwa tunafuga chini, sasa tunafuga juu kama tulivyofundishwa. Na pia lishe yao tunawapa lishe za kisasa kidogo na kienyeji kidogo kutokana na mazingira tulivyo, tunapata zile lishe zake. Tunafanikiwa kwa sababu mbuzi anakuwa mkubwa, unauza kwa bei nzuri, masoko yapo, ni wewe tu ufanye kazi. Kwa hiyo kuna ubora tumepata pale. Tumepata ujuzi, cha kwanza kabisa ni ujuzi, cha pili tumeboresha maisha yetu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kazi kubwa zaidi endana kadri tunavyoelekea, kwa sababu tumemaliza miaka, huu ni mwaka wa 3 sasa, ndio tunaanza kujipanga sasa kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tukipata miaka mingine miwili mitatu, tutakuwa tumeenda hatua kubwa zaidi kuliko tulikotoka huko nyuma.
Nilipenda katika kapu la uchaguzi, nilipenda teknolojia ya kuku. Nilipenda kuku kwa sababu niliona kwanza, kwa sababu wanafugika kirahisi. Pia hata kwenye kuuza unaweza ukauza kirahisi ukiwa na shida kwa haraka haraka, kuku wanauzika kirahisi, tofauti kidogo na nguruwe au na mbuzi. Awali nilikuwa nafuga kuku wa kikundi, ambapo wakija vifaranga wanafikia kwangu na walea kwa muda wa wiki 5. Wakishapo tunauziana na lipwa vifaranga 20 kwa sababu ya matunzo. Lakini sasa hivi nimeweza kuleta vifaranga kwangu mwenyewe, wapo 200. Kwa hiyo nafuga sasa mwenyewe, sifugi tena wa kikundi. Mafanikio niliyopata kutokana na ufugaji wa kuku, naweza kulipa ada ya mtoto shule, nacheza vikoba kwa ajili ya kuuza kuku au mayai, na pia natumaini kwamba nazidi kupata mafanikio mengi hususani kama hivi nimeanza na 200. Lengo langu mtaji ukikua niongeze banda liwe kubwa, niwe nafuga hata 500.
Na teknolojia hii kwa kweli imenisaidia kwa kiasi fulani. Nilichukua nguruwe mmoja jike na mmoja dume, ndo nilioanza nao. Wamezaa, ili jike limezaa mara mbili. Tulitakiwa wanapozaa turudishe nguruwe watano majike. Kwa hiyo mimi nilisharudisha, nimemaliza. Sasa hivi sidaiwi na kikundi. Kwa hiyo huwa kuna faida ambazo nazozipata. Mimi nadhani ndio maana nilichagua hii, maana najua kama nikiwa na uwezo wa kuwalisha wanazaa mara mbili kwa mwaka, na huyu niliye naye anazaa kuanzia nguruwe 10, 11. Kwa maana hiyo nikiuza, kama nikisema niuze wote, kipata mteja wa kununua wote, nina hela yangu ya kunisogeza, hata kusomea, hata kusaidia wajukuu zangu, inanisaidia kwa kweli.
Hii 2000 na ngapi na 21, kama tuna miaka 3 toka mradi uingie. Kwa kweli nikitizama miaka 3 hii mpaka hapa tulipofikia, kwa yule mwanakikundi ambaye amezingatia maelezo ya RECODA, kwa kweli anaweza kupata manufaa makubwa sana. Kama mimi hivi nilitamani kupata mbuzi, kwa kweli Nimepata manufaa fulani upande wa maziwa, napata lishe kwa vijana wangu na mimi mwenyewe pia. Kwa hiyo toka walivyofika nafurahi kwanza hata mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa sijawahi kufuga, halafu nikitizama jinsi walivyo mimi mwenyewe huwa najisikia kama starehe fulani hivi, na napenda waongezeke kama hivi.
Mradi huu umefanya kazi bega kwa bega kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mradi na maafisa ugani wa vijiji na kata ambao nao wanaeleza faida za uwepo wa mradi kwenye maeneo yao na namna wakulima vichocheo walivyokuwa msaada kwao na kwa jamii.
Wakulima vichocheo wamekuwa msaada sana kwa maafisa ugani, kwani katika kijiji chote kuna wakulima zaidi ya 4,000. Kwa hiyo huwezi kuwazungukia wote ndani ya kipindi hicho. Wakulima vichocheo walikuwa wanatusaidia sana. Ukitaka kufanya kazi na labda na kikundi fulani, ni swala tu la kumwambia mkulima kichocheo, wewe nenda sehemu fulani, kwa sababu kila kikundi kulikuwa na wakulima vichocheo wawili. Kwa hiyo ukiwa na wakulima vichocheo wawili na wewe tayari watatu, wewe unaenda huku, mkulima kichocheo mwingine anaenda huku, mwingine anaenda kule, mnafanya kazi vizuri sana na mwisho wa siku mnakuta mradi teknolojia zimesambaa kwa wakati mfupi.
Kwangu mimi kama afisa ugani, tunasema ukubwa mmoja hauwezi ukaenea na kujitosheleza wakati wote kila mahali. Kwa hiyo ninahitaji watu wengine katika ngazi ya chini ambao wanaweza kuwa na nafasi ya kutusaidia kupeleka zile teknolojia, kushawishi, na wale wanakubalika zaidi kwa sababu wako kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo mwitikio wao katika kuleta mabadiliko ni mkubwa, kwa sababu wanaonekana ni wale wale wanaotekeleza majukumu yale, na kwa hiyo wanafahamika vizuri kwenye jamii. Kwa hiyo hafikiriki kana kwamba ni mtaalamu kama afisa ugani ambaye ana taaluma zake na nini, lakini kwa wale wana uwezo wa kutekeleza yale tunayoyazungumza, kwao kukubalika kwao kunakuwa ni kwepesi.
Maafisa kilimo wananisaidia kwa namna moja au nyingine, kwamba mara pengine mimi ni mmoja, wahitaji wanaohitaji teknolojia ni wengi. Kwa hiyo hawa baada ya kujua hizo teknolojia imekuwa ni rahisi mimi badala ya kwenda kwa mkulima akiwa na shida, na mtuma na ni mkulima ugani mmoja wapo au wakulima vichocheo, namwambia nenda kamsaidie huyu mtu. Kwa hiyo mimi wamenisaidia wale wakulima vichocheo kwenye kazi yangu ya kilimo.
Baadhi ya wanavikundi kwenye mradi huu wanaishi na kulima kwenye maeneo ya pembezoni mwa mlima Uluguru. Katika kuhakikisha nao wanapata fursa hii ya mradi, ukawafundisha mbinu mbalimbali za kulima kwenye miinuko, na mojawapo ya mbinu hizo ni kutumia makinga maji.
Nimetengeneza haya makinga maji humu kwenye shamba langu kwa sababu yananisaidia, mvua zinaponyesha maji huwa yanatakiwa yatuame. Maana nikiacha bila kuweka makinga maji, maji yanayotoka juu yanatoa udongo wote. Kwa hiyo nimeweka makinga maji kwa ajili ya kutuamisha maji yasije kwa kasi. Kabla ya kupata elimu ya kuweka makinga maji, hata ili shamba nilikuwa sijapanda migomba. Nilipanda migomba wakati wa kupata mafunzo kwa RIPAT SUA, wakatuelekeza jinsi ya kupanda migomba, na mimi ndio nikachukua teknolojia za kule nikaleta hapa shambani kwangu.
Kwanza tulikuwa hatujui jinsi ya kuweka makinga maji, lakini walivyokuja RECODA wakawa wanatuelekeza jinsi ya kuweka makinga maji, hususani sisi huku mashamba yetu yamekaa mwinuko. Hali ilikuwa sio nzuri kwa sababu unalima tu kawaida, unapanda mboga mboga, mvua zikija zinabeba. Lakini toka tulivyofundishwa elimu hii tunaona kidogo kuna mafanikio. Kwa hiyo tukaelekezwa jinsi ya kuweka makinga maji kwa sababu ya kuzuia ardhi isimomonyoke, pia hata ukipanda mboga mboga mvua zikinyesha zisiwe zikaenda na maji. Ndio maana unaona kama hivyo bustani tumetengeneza kwa ajili ya kupanda mboga mboga, na hata majumbani kwetu pia tumefanya hivyo.
Kama tunavyofahamu, changamoto ya upatikanaji wa mitaji kwa wakulima wadogo ni kubwa kutokana na wengi wao kushindwa kukidhi masharti na vigezo vya kupata mikopo. Mradi kwa kutambua hilo ukawezesha uanzishwaji wa vikundi 16 vya kuweka na kukopa, na hii ikasaidiwa wana vikundi kuweka lakini pia kukopa kila walipokuwa na uhitaji.
Licha hivyo, mradi uliwajengea uwezo wa kuweka na kukopa.
Pia unaona. Kwa hiyo kwa sababu mara nyingi wakulima wetu wanakuwaga kwenye mabenki hawapati mikopo ya haraka kwa sababu wanakuwa hawana sijui collateral mpaka wawe kwenye udhamini unakuwa wa kuzunguka sana. Lakini kwa wao kwa mzunguko mfupi tu tuliweza kukuta yani wana pesa nyingi mpaka hata hatukuamini. Unakuta kikundi kina akiba milioni 3, wanakopeshana, wanaaminiana kihivyo, yani wanapata mikopo ya kuwasaidia kiurahisi mno mno mno. Maisha yamebadilika, sio kama mradi ulivyowakuta kwa kweli.
Toka tulipoanza kwa kweli kuweka na kukopa kumetusaidia sana. Kwa sababu hapo mwanzo kabisa tulikuwa na kuweka na kukopa, lakini tulikuwa tunaenda ovyo ovyo, hatuelewi, tulikuwa tunapata hasara. Lakini kutokana na RECODA na RIPAT SUA wametusaidia, wametuelimisha, tumeweka vizuri, tumegawana vizuri, tumepata mafanikio. Watu wengine walikuwa na tatizo labda kulipa ada za watoto sekondari, wamelipa, michango mbalimbali wamelipa, na wengine wameboresheka kwa kweli. Imeonekana sasa hivi tuko vizuri. Watu walikuwa hawana vyoo vya kisasa, sasa hivi wana vyoo vya kisasa kutokana na kuweka na kukopa, kwa sababu ukikopa unafanyia kitu kizuri, alafu nakumbuka kurejesha siku ya kugawa, napata mafanikio. Kwa kweli wametusaidia sana RIPAT SUA pamoja na RECODA. Mzunguko wa kwanza tulikuwa na milioni 10. Mzunguko wa pili tulikuwa na milioni 12. Mzunguko wa tatu ndio huu tuliomaliza juzi, tuna milioni 15 na laki 9.
Profesa Maulid Mwatawala ni naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA upande wa taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu, ambaye amekuwa akishiriki mara kwa mara kwenye kazi za mradi huu. Hapa anatoa maoni yake kuhusu mradi huu na mafanikio yake, kauli inayoungwa mkono pia na maafisa ugani wa kata hizo.
Ni mfumo ambao unasisitiza mkulima mwenyewe kumiliki kile anachokisimamia, yaani badala ile mtafiti kuwapelekea teknolojia na kuondoka nayo, hiki cha kwanza ilikuwa ni umilikishwaji wa zile teknolojia kwa wakulima wenyewe, kwa zile teknolojia zinakuwa ni mali yao wenyewe. Lakini pia mradi ulikuwa na lengo kubwa la kuondoa utegemezi. Miradi mingi imekuwa na utegemezi kwa mtafiti. Mtafiti ndo anaufahamu, anawaelekeza wakulima kwa muda wote, wakiwa na maswali wanarudi kwa mtafiti. Lakini mradi huu ulikuwa na lengo la kuondoa utegemezi kwa kumfanya mkulima ajitegemee mwenyewe, yani afanye utafiti, apate majibu na aweze kufanya uchaguzi sahihi ye mwenyewe. Kwa hiyo hiyo inasaidia kuondoa utegemezi. Lakini pia kulikuwa na kapu la teknolojia mbalimbali. Kwa teknolojia nyingi zilipelekwa pale katika eneo moja, kwa mfano lile linalosimamiwa na mradi, lakini lengo ilikuwa ni kwamba sasa mkulima anaenda kwenye lile kapu na kuchagua teknolojia zinazomfaa yeye kutokana na rasilimali alizonazo, kutokana na ukubwa wa ardhi alionao, kutokana na rasilimali watu walionao pale nyumbani. Kwa hiyo hakulazimishwa. Kwa hiyo kila mtu alichagua teknolojia mbalimbali kutoka kwenye lile kapu kutokana na yeye alivyoona zinamfaa na kwa jinsi gani zinaleta manufaa kwa upande wa chakula na kwa upande wa kipato. Kwa hiyo hiyo nayo imesaidia kwa sababu hakulazimishwa, alichagua mwenyewe. Lakini kingine ni kwamba imeunda vikundi imara. Mwisho wa siku kama nilivyosema, kumekuwa na vikundi 16. Kwa hiyo ni vikundi imara ambavyo wakulima wanashirikiana, na unajua umoja ni nguvu. Unapokuwa na changamoto kama mko kwenye kikundi, ni rahisi kuzitatua na kutafuta njia ya kusonga mbele. Kwa hiyo msingi mkubwa ulikuwa ni vikundi imara. Lakini mwisho kabisa ni kwamba sio tu vikundi, ni kuunda kabisa ushirika wa wakulima. Kwa hiyo mwisho wa siku tutatoka kwenye vikundi na lengo letu ni kuona baadaye hao wakulima wanaunda ushirika wao wenyewe kwa manufaa yao wenyewe na kwa kuangalia nini kitawafaa zaidi. Kwa hiyo hii ndio inafanya kwamba huu mfumo wa RIPAT uwe ni mfumo tofauti na mifumo ya kawaida ya ugani kwa sababu kuu hizo nilizozitaja. Kwanza, umilikishwaji wa teknolojia kwa wakulima, kupunguza utegemezi, uundwaji wa vikundi, uchaguzi wa teknolojia zinazomfaa mkulima mwenyewe na mwisho kuwa na ushirika. Kwa hiyo inakuwa ni kitu endelevu.
Kweli matokeo chanya yameonekana baada ya shuhuda ambazo wamezitoa wakulima wenyewe kwenye sherehe za wakulima. Kuna wakulima wamefanikiwa Peleka watoto shuleni, kuna wakulima wamefanikiwa kununua mabati, vitu vya ujenzi wamefanikiwa kununua vifaa vya ndani, wamefanikiwa, hawana njaa kwa sababu wanapata vyakula kwa wingi kwa muda mfupi. Unaona, wamebadilisha maisha yao kwa kweli, sio kama walivyokuwa zamani. Maana mradi ulianza kwa kuwajengea taswira, vision. Kwa hiyo wakajitambua wako wapi, wanatakiwa kwenda sehemu gani. Kwa hiyo ili ile taswira ambayo walijengewa kila mtu awe nayo katika mawazo yake, atachagua kwenye kapu la uchaguzi. Katika teknolojia hizi zote zilizokuwepo humu, mimi nichague ipi ambayo naona naiweza, itakayobadilisha maisha yangu kutoka nilipokuwa nifike hapa katika hii taswira ambayo nimejengewa. Na hiyo taswira ilikuwa inaonyesha labda kaya bora jinsi inavyotakiwa kuwa. Sasa hivi hata wasemi kwamba tena njaa na umaskini kuwa historia inawezekana, wanasema imewezekana. Imewezekana ndo kauli mbiu siku hizi ambao wanaitumia ukienda na vikundi vimekuwa endelevu, vinaendelea kwa sababu walikuwa katika mikakati ya kuunda collection center, sehemu za kukusanyia mazao kwa ajili ya kuuza kwa pamoja. Unaona? Na wana vikoba hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendelea kuwakutanisha na vitakuwa endelevu.
Mafanikio ambayo hayakuwepo kwanza ni teknolojia hizi zilizoletwa na mradi. Awali kijijini kwetu hatukuwa na kilimo cha migomba. Kwa hiyo mradi ulivyokuja, watu mwanzoni walikuwa wanashangaa, inawezekana Kipera kukawa na migomba, midizi wanaita wao. Inawezekana Kipera kukawa na midizi? Hapana. Ngoja tuangalie itakuwaje. Kwa wale waliopokea zile teknolojia wakaingia shambani wakazalisha, japo mwanzoni watu walianza kukimbia baada ya kuanza zile kazi za kuchimba mashimo, kuandaa hivyo, watu wakawa wanakimbia. Kwa hiyo waliobaki wakaona kabisa kumbe ndizi Kipera zinastawi. Kwa hiyo wakasambaza ule mradi, kwa hiyo sasa hivi ndizi ni nyingi. Na kwa upande wa mifugo, kuna mifugo ambayo walikuwa wafugi, mfano nguruwe, kwa sababu pale wananchi wengi ni Waislamu. Kwa wakawa wanaweza, tawezaje kufuga hii mifugo wakati wenzetu wanaona kama sio. Lakini baada ya kuelimishwa wakakubali, kwa hiyo wanafuga na wanaendelea na biashara hiyo vizuri sana.
Tofauti ipo, lakini pia katika mapokeo watu wote hawawezi kupokea kitu hicho hicho kwa wakati huo huo. Watu wanatofautiana mapokeo. Kuna waliopokea vizuri na wamekwenda vizuri na wanafanya vizuri, na kuna shuhuda ambazo watu wametoa kwamba alikuwa hapa sasa amefika hapa, ni kwa sababu ya mradi. Kwa hiyo kuna shuhuda nzuri tu zipo. Lakini sio tu tunaongelea wanakikundi, pia kuna watu wa nje baada ya kuona kwa wanakikundi wameamua kupokea zile teknolojia. Kwa hiyo ni hatua moja nzuri kwangu. Kama ni dume unabaki naye. Kwa hiyo ni approach ambayo mimi naona ni nzuri. Alafu ni mbinu shirikishi zaidi hasa ya kiutafiti, kwa sababu kwenye kilimo cha mahindi kulikuwa na teknolojia aina tofauti tofauti ya kupanda mahindi. Kulikuwa na mashimo ya mbegu 9, kulikuwa na matuta ya kufunga, kulikuwa na jembe la Mzambia, kulikuwa na kilimo cha kawaida kile ambacho mkulima huwa anafanya. Kwa hiyo unafundishwa hizo mbinu, unaambia hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mwisho wa siku mkulima mwenyewe ataona kwenye mavuno na kwamba atachagua kwamba ni mbinu ipi ni nzuri kwake ambayo itamletea tija zaidi. Kwa hiyo wakulima baada ya kuona hayo wamepata kujua kwamba nikitaka kulima mahindi nafanyaje.
Hadi kufikia hapo ndio tunafikia mwisho wa makala hii ambayo imeangazia mfumo wa RIPAT unavyoweza kuchangia katika kufikisha teknolojia za kilimo kwa wakulima na wafugaji, lakini unavyoweza kubadilisha maisha ya wananchi. Huu ni mfano mzuri wa kuigwa na halmashauri zingine nchini ili mbinu hii isambae na kusaidia kuboresha maisha ya jamii. Asante na kwaheri.